Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi.
Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia hamasa ya wanawake kwenye mafunzo ya ufundi stadi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Vyuo vya ufundi nchini kote, tuende na VETA tujenge nchi.
Mtazamaji, tarehe 8 Machi kila mwaka nchi ya Tanzania huungana na nchi nyingine kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Siku hiyo ilianza kuadhimishwa tarehe 8 Machi mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii kutumika kama siku rasmi ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Siku hii hutumika kuongeza chachu katika harakati za mapambano katika usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika jamii. Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2022 yanaongozwa na kauli mbiu inayosema kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, tujitokeze kuhesabiwa. Mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania yameendelea kutolewa kwa watu wote bila kujali jinsia. Hata hivyo, VETA imekuwa ikiweka juhudi kubwa katika kuhakikisha usawa wa kijinsia katika fursa za elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa kuhamasisha ushiriki wa wanafunzi wa kike kwenye mafunzo hayo. Hii inafanyika katika harakati za kuondoa dhana kuwa mafunzo ya ufundi ni ya wanaume pekee na hivyo kupelekea ushiriki mdogo wa wasichana kwenye mafunzo hayo. VETA inajivunia matunda ya hamasa hiyo ambayo imepelekea idadi ya wasichana kwenye ufundi stadi kuongezeka na kufikia asilimia 41 ya wanafunzi wote.
Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
Sofia Tuka ni mwalimu katika chuo cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro, yaani MVTTC, na hapa anaeleza namna wanavyotoa miongozo kwa wasichana na kuwahamasisha kusoma fani mbalimbali za ufundi stadi.
Tunalo somo la guidance and counseling ambalo tunajitahidi kuwajenga, ingawa tukuwajenga toka mwanzo, tunawajenga ili waelewe kwamba kazi ambayo mtu ameamua kuisomea mpaka akaingia kwenye ufundi, labda ufundi bomba, anatakiwa ajijenge kwa kujiamini na kuipenda kazi yake. Hata kama huko nyuma ilikuwa inadhaniwa kwamba kutokana na jamii inadhaniwa kwamba hii kazi ni ya kike, hii ni ya kiume. Lakini kwa sasa hivi tunawajenga wajue kwamba hakuna kazi ya kike wala ya kiume. Yoyote anaweza akawa fundi bomba, yoyote anaweza akawa fundi ujenzi. Sio kwamba kuzaliwa mtoto wa kike basi wewe uende tu kwenye fani kama za tailoring, za upishi. Kwa hiyo tunaona mabadiliko, kuna mabadiliko chanya ambayo sasa hivi wale tunaowapokea hata wakiingia katika fani zao kuna hali ya kujiamini. Na hiyo inatokana na sisi kama walimu tuna kazi ya kuwajenga kuanzia pale walipofikia. Tunawaelekeza kwamba tunawasaidia waweze kujiamini kama wanawake, kama watu ambao wana uwezo, kwa sababu hata kama watasoma kwa nadharia na kwa vitendo, hatua ambazo mtoto wa kiume anazifuata kwenye kutengeneza labda meza, hata mtoto wa kike atazifuata hatua hizo hizo.
Mwalimu Tuka anaeleza mwitikio wa wasichana na anatoa wito kwa wasichana kujiunga na fani ya ualimu wa ufundi stadi.
Tunawapa wito wajitahidi kujiunga hasa katika fani yetu, katika fani zao wajiunge katika swala la ualimu wa ufundi stadi. Tunaamini kwamba mama ni mwalimu. Mama yoyote ni mwalimu. Sasa mama huyo ni fundi. Sasa pale fundi akiwa ni mwanamke alafu akiwa mwalimu, Nadhani anaweza akaokoa kundi kubwa zaidi na kuweza kutoa ujumbe zaidi kwa watoto wa kike ambao wanapenda ufundi stadi kuliko ambavyo mtoto wa kiume angetoa huo ujumbe. Kwa sababu kwa kuwa katikati ya watoto wa kiume anajisikia faraja kubwa zaidi kufundisha ili aweze kuwatoa watu kwenye ile hali ya kusema hii ni fani ya kike na kuwaleta kwamba waweze kuelewa fani yoyote anaweza kusoma mtoto wa kike au mtoto wa kiume.
Mafundi wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
Mtazamaji, Monica Sanga ni mfano halisi wa wasichana waliohamasika kujiunga na ufundi stadi kwenye fani ya utengenezaji na ukarabati wa barabara, yaani Road Construction and Maintenance, katika chuo cha VETA Dodoma.
Kwa jina naitwa Monica John Sanga, ni mzaliwa wa Iringa. Nimehitimu katika shule ya sekondari kwa Kilosa mnamo mwaka 2018. Nimejiunga na VETA Dodoma 2021 katika fani ya Road Construction and Maintenance. Nimevutiwa na fani hii kwa sababu naipenda. Pia napenda kazi za barabarani na jinsi ujenzi wa barabara unavyofanyika mabarabarani. Kwa mtazamo wa jamii, wanaona kama hii fani ni kwa ajili ya wanaume. Hapana, kwa mimi hapa ninavyoona nina base kwa jinsia zote mbili. Kwa upande wangu nimeamua kusoma kwa sababu napenda kuja kuwa surveyor. Ushauri wangu kwa wasichana na watu wengine ambao wako huko mitaani hawajui cha kufanya, waje kusoma VETA kwa sababu inatoa fursa nyingi, fani nyingi. Pia wakija kujiunga na huku hakuna kinachoshindikana.
Fani ya uchakataji na usindikaji nyama inatolewa katika chuo cha VETA Dodoma na hivi karibuni imekuwa na mwitikio mkubwa wa wanafunzi wa kike kujiunga na fani hiyo, tofauti na ilipokuwa hapo awali wakati inaanzishwa. Meja Bin James na Agnes Leonard ni miongoni mwa wanafunzi wa kike wanaosoma fani hiyo, na hapa wanaeleza kilichowavutia kusoma fani hiyo na kuainisha fursa zilizopo.
Mimi kama mwanamke nilichagua kozi hii kwa sababu kwanza wanawake tunaweza, na ni mambo mengi yaliyonivutia kutokana na kozi hii, ikiwemo uchinjaji, ikiwemo ya kuamini kwamba ni Tanzania ya viwanda na wanawake tunaweza. Malengo yangu ni kwamba endapo nitakapohitimu level hii nilionayo, baadaye nije nijiendeleze kuwa daktari wa mifugo.
Kiukweli hii fani nimeipenda kwa sababu ajira zake zipo wazi na ni fani ambayo wanawake tupo wengi sana kuliko wanaume, kwa sababu kwa kipindi cha zamani hii fani ilikuwa na wanaume sana, lakini kwa kipindi cha sasa wanawake tumejionyesha kwamba sisi tunaweza, na ndio maana sisi wanawake tunaongoza kwenye hii fani kuwa wengi kuliko wanaume. Kwenye hii fani tunajifunza mambo mengi sana, kwenye mikato, kuchinja, kuchuna, kufundishwa masuala ya magonjwa juu ya ng'ombe na mambo mengi sana ambayo tunaendelea kujifunza katika hii fani. Masuala ya mikato tukiangalia sasa hivi kuna teknolojia yetu sisi tuna masuala ya utalii. Kwa watu wa nchi za nje wanakuja hapa Tanzania wanahitaji mikato kwa sababu kwao yani ile ni kama vile washajiwekea kwamba yani wenyewe hawanunuagi nyama kama sisi tunavyofanya nini tunavyonunua. Nyama zao kwamba wenyewe ni za mikato tu. Na pia katika hiyo mikato kuna aina nyingi za mikato. Tunaweza tukatolea mkato labda wa steki, steki tupu, kuna lampu, kuna zile mikato, kuna yani mikato ile ambayo mtu mwingine anataka mbavu tupu. Na pia katika hiyo swala la mikato kuna mahoteli mengine labda wanakuja sehemu fulani, yani kuna hiyo ka lunch wanasema tunataka sisi mkato wa aina fulani. Hiyo inasaidia sana kwa sababu inaendeleza teknolojia yetu kuzidi kufanya nini, kukua. Tunatoka kwenye teknolojia ya chini ambayo tunafika tunakata nyama tu zile labda mchanganyiko, hapana. Yaani tunaingia teknolojia kubwa kwa sababu hiyo teknolojia pia nchi za wenzetu wanazifanya nini, wanazitumia ni standard. Kwa hiyo inatufanya na sisi tunajifunza hapa ili kwenda kuwashawishi watu wengine. Hata mimi nikifika buchani pale nafika bana, mimi nataka steak tupu au mimi nataka lampu au mimi nataka kitu fulani, anajua kabisa huyu amesoma na anataka kitu fulani, ambapo hiki kitu chenyewe kinatufanya nini, kinatuletea faida.
Neema Mihambo ni mwalimu wa fani hiyo ambaye anatupa historia yake hadi kuwa mwalimu na hali halisi ya ushiriki wa wasichana kwenye fani hiyo.
Kabla ya kuanza kufundisha hapa, nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, nikaenda nikasoma form 1 mpaka form 4. Baadaye nikaenda kusoma A level kwa maana ya kidato cha 5 na cha 6 Mwanza, Nganza Girls. Lakini baada ya hapo nilifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Sokoine University of Agriculture, ambapo nilikuwa nikisoma kozi au fani inayoitwa Food Processing and Technology. Kwa hiyo fani hiyo inajumuisha mambo mengi inayohusiana na usindikaji, ikiwemo kusindika vyakula aina mbalimbali, inaweza ikawa ni maji, bia, vinywaji, pamoja na nyama au vitu vyote vinavyoingia kinywani. Kwa hiyo hapa nilipo katika fani ya usindikaji wa nyama ni sehemu tu ya vile vitu ambavyo mimi nimesoma. Lakini sasa niseme kwa nini nimefurahishwa kuwepo katika fani hii. Niko mahali hapa VETA kwa ajili ya kutrain au kwa ajili ya kufundisha wanafunzi usindikaji wa nyama kwa ujumla. Kwamba nyama kama nyama tunapokuwa tumemaliza kumchinja mnyama, baada ya hapo kuna mazao mbalimbali ambayo yanapatikana kutokana na wanyama ikiwemo sausage, biltong, ham, bacon na mazao mengine mengi madogo madogo ambayo unaweza ukayapata. Lakini kwa kufanya hivyo unakuwa umeongeza thamani ya nyama na umebadilisha ladha, umeongeza ladha na testi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na nilivutiwa sana kuwa na fani hii. Najua wazi kwamba huenda tunapoongelea swala zima la uchakataji na uchinjaji na uchakataji wa nyama, wengi wanakuwa na mitazamo tofauti. Pengine wengi wamezoea kuwaona wanaume ndivyo wakifanya hii kazi, wakichinja machinjioni, lakini mimi naweza nikasema kwamba fani hii tunaweza tukafanya watu wote tukiwemo sisi wanawake, kwa sababu hata mimi pia ni mwanamke na nina train pia. Na hata wanafunzi napokea wa aina mbalimbali wakiwemo wanawake ndo kwa sehemu kubwa. Yaani unakuta kwa mwaka naweza nikawa na level 1 labda 20. 15 wakawa wanawake, walio watano ndo wakawa wanaume. Kwa hiyo mimi naomba tu niseme kwamba fani hii wanaweza kusoma watu wa jinsia zote na wanaweza kufanya pia kama ambavyo tunafanya. Kwa ujumla, hapo mwanzo fani hii ilikuwa inakumbana na changamoto moja ya kuja wanaume watupu au wanaume wengi zaidi. Lakini kuna jitihada ambazo tulizifanya ikiwemo kuita vyombo vya habari kujaribu kuelimisha umma kwamba hata mwanamke pia anaweza akasoma na anaweza kufanya. Kwa hiyo tunaona kuna mwitikio chanya kwamba sasa hivi tumeona kuna mabadiliko makubwa, wanawake wanakuja. Na hata kule walikokuwa wakienda kwa mfano kufanya field, siku za mwanzo walikuwa wakifika unakuta wanakutana na mtazamo hasi. Mara nyingi wanazuiliwa kushika visu kuanza kuchinja. Wanaambiwa wewe ni mwanamke, kuchuna huwezi. Lakini baada ya kuwa wamedhihirisha umahiri na uwezo, ndipo watu wakaamini kwamba kumbe hata wanawake pia wanafanyaje? Wanaweza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli tunashukuru tuko kwenye level nzuri kwamba mwanamke naye anafanya vizuri katika fani yetu.
Mwalimu Mihambo anaainisha fursa pana za fani ya uchakataji na usindikaji nyama.
Fursa ziko nyingi katika fani yetu hii. Moja kwa moja mtu akijiunga na fani hii anaweza kujiajiri yeye kama yeye ama kuajiriwa. Kuajiriwa anaweza akaajiriwa kama vile kwenye mabucha, kwenye viwanda mbalimbali vinavyohusika na usindikaji wa nyama ikiwemo labda let's say Arusha kuna viwanda vingi vinavyosindika nyama. Kuna Tan Choice hapo Kibaha imeanzishwa sasa hivi inahusika na usindikaji wa nyama na kusafirisha wanyama kupeleka nyama kupeleka nje ya nchi. Lakini pia kuna viwanda vingine vinavyohusika na usafishaji na usindikaji wa kuku kama vile Interchick kule Amini Dar es Salaam. Kwa hiyo fursa ya kuajirika ipo na tumeona kwa sehemu kubwa wanafunzi wetu wakiajiriwa. Kwa mfano naweza nikakupa data ndogo tu, waliosoma 2018 walikuwa ni wanafunzi kama 18. Baada ya kumaliza tu wote walichukuliwa na Tan Choice hapo Kibaha pamoja na Interchick. Wote hatuko nao tena mtaani. Lakini waliomaliza pia 2019 na wote tayari wameshaajiriwa. Lakini mabucha ya aina mbalimbali hapa Dodoma tunayo ya kisasa ambayo yanawapokea wanafunzi wetu na moja kwa moja wamekuwa wakiajiriwa. Kwa hiyo hatuna wanafunzi ambao wana roam. Kwa data ndogo nilionayo mpaka 2019 hakuna mwanafunzi aliyeko mtaani. Labda kuanzia 2021 hii ndio bado sijapata data kamili. Na hapo tunaendelea kufanya jitihada za kufuatilia kujua wako wapi. Lakini fursa zingine za kujiajiri sasa.
Mwanafunzi anayeweza kuja mahali hapa na akasoma anazo fursa nyingi za kujiajiri yeye kama yeye, ikiwemo kwenye swala zima la kuuza, la kutunza na kuuza ngozi. Hiyo ni fursa nambari moja. Anaweza akazitumia hizi ngozi akawa anazisindika, anazitunza, anazihifadhi na anaweza kuziuza kwa ajili ya kwenda kutengeneza viatu na sehemu zingine. Fursa nyingine ni kujiajiri katika eneo zima la utengenezaji wa supu na kuuza pamoja na mishkaki, kwa sababu tunajua mwanafunzi aliyesoma hapa atakuwa na utaalamu wa kujua ni nyama ipi achague inayofaa zaidi kwa mshikaki. Anaweza kutengeneza, kusafisha makongoro na kutengeneza supu na akawauzia wateja. Kwa hiyo hata kama mtu ana mtaji mdogo sana, siamini kama anaweza akakosa kuweza kununua makongoro ambayo yanauzwa kwa ile pea ya miguu minne, inaweza kauzwa kwa shilingi 10,000 au shilingi 12,000 imezidi. Kwa hiyo yeye akiuza pale, nina uhakika anaweza akapata faida zaidi hata ya shilingi 6,000, 7,000. Kwa akajikuta na 18,000. Kwa hiyo natoa tu huo mfano mdogo kwamba hata ukiwa na mtaji mdogo unaweza ukaanza. Lakini fursa nyingine ni kuanzisha bucha kama unaona una infrastructure zinazoruhusu, una mtaji unaoruhusu pia. Fursa zingine ni kwenda kujiajiri katika kutengeneza mazao mbalimbali yatokanayo na nyama, ikiwemo sausage, hata sambusa pia, kwa sababu sambusa pia zinatumia nyama iliyosagwa, ambao kimsingi wanafunzi wetu hapa tunawatrain kusaga nyama, kutengeneza biltong, kutengeneza sausage, kutengeneza ham, bacon na kadhalika kwa kweli. Kwa hiyo tunazo fursa nyingi ambazo mwanafunzi wetu tunaamini akitoka mahali hapa hawezi tu kuwa tegemezi, lakini ana uwezo wa kuanza maisha yeye kama yeye.
Fani ya useremala imekuwa ikidhaniwa kuwa ni ya wanaume pekee na kwamba wasichana hawawezi kufanya shughuli za useremala. Sayuni Limo ni mfano hai katika kubadili dhana hiyo. Sayuni ni mwalimu wa useremala kwenye chuo cha VETA Dodoma ambaye safari yake ya kimasomo inafurahisha. Mwalimu Sayuni anaeleza safari yake na kuainisha changamoto anazokutana nazo kwenye kazi hiyo.
Kwa kuanzia nilisoma chuo cha HVTC ambacho kiko Bomang'ombe, nikajiunga na chuo cha VETA Moshi. Baada ya miaka miwili mitatu nikamaliza hii fani. Nikaamua kujiendeleza chuo cha Morogoro MVTTC. Lakini kabla sijajiunga na hicho chuo nilikuwa nafanya kazi kiwanda cha TPC kiko Moshi. Kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu kwanza niliona wakati nasoma nilikuwa niko mwenyewe. Nikaona je, naweza nikabaguliwa na issue kama hizo, na pia marafiki pia walikuwa na ushawishi wanasema hii fani sio nzuri. Lakini ukiangalia mtaani asilimia kubwa ni wanaume na inaweza kuajirika kama sio kujiajiri pia mwenyewe. Changamoto zipo. Sisi kama wanawake tunakutana na changamoto nyingi, ila tunazifesi. Changamoto ya kwanza ni kama kutengwa na wanaume, kwa sababu mtu anaweza kukuambia, mimi siwezi nikakupa kazi ya kupaua, wewe kama mwanamke unaweza kaniharibia kazi yangu. Au mimi siwezi nikakupa kazi kwa sababu ni ngumu, huwezi kunyanyua mbao kupandisha juu. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa. Wanapokuja wanafunzi wa jinsia ya kiume wakajiunga kwenye hii fani wakanikuta, kwanza wanajiuliza kweli huyu ni mwalimu? Hawaamini. Lakini tunavyoendelea kufanya nao kazi, tunavyoendelea kuwafundisha, wanaenjoy, wanapenda. Na hata wasichana wanahamasika kupitia mimi kwamba kumbe kuna madam pale wa carpentry na mimi naweza nikajiunga nikafanya kama yeye.
Mwanafunzi Agata Andrea anaeleza kilichomsukuma kusoma fani ya useremala na namna mwalimu wake alivyochangia kumhamasisha kusoma fani hiyo.
Kwanza nilivyoingia tu, yani nilikuta boys wote. Nikasema nitaiweza hii fani? Madam akanipa moyo, mpaka sasa hivi niko level 2, namshukuru Mungu na bado naendelea na madam. Madam ananipa moyo sana. Niseme karibuni sana wasichana wenzangu kama mimi wenye umri kama wangu, msiogope. Hii ni fani na haibagui sijui boys, girls, hapana, yani hii ni fani ya wote. Jamii inanishangaa pia kwa sababu niko peke yangu, in short, yani niko peke yangu, niko na boys wote, niko peke yangu, ila kwa sasa hivi nimeshaona ni kawaida tu. Na kuna baadhi ya wasichana japo sio wengi wapo katika fani hii. Nilivyowaona huko mtaani nao wanafanya kazi kama hii, nikasema ni sawa, hii kazi ni ya wote, sio ya mtu mmoja, sio ya boys tu. Mpaka sasa hivi naweza nikafanya vitu vingi sana.
Yaani naweza nikafanya vitu vingi ambavyo mtu akiniangalia kwa haraka haraka anaweza akasema siwezi, ila naweza. Mfano naweza nikatengeneza kitanda, viti, meza, makabati, yaani furniture, milango, naweza nikapaua, nikafunga ceiling board. Yaani ni kitu ambacho yani mtu akiniangalia anaweza akaniambia siwezi, ila naweza.
Mtazamaji, wanawake hawapo nyuma kwenye fani ya udereva. Kutana na Loveness Leonard, mwalimu wa udereva, akieleza safari yake kwenye fani hiyo na fursa aliyoiona mbele yake.
Mwanzo nilianza kujifunza udereva kwenye chuo kinaitwa Dodoma Driving School, udereva ule wa awali. Baada ya hapo nikajiendeleza na chuo cha NIT, nikasoma kozi mbalimbali ikiwemo VIP, udereva wa viongozi grade 2, pia PSV, pia nikasoma ualimu wa udereva chuo cha NIT, chuo cha taifa cha usafirishaji hapa hapa Dodoma. Baada ya hapo ndo nikawa nafanya kazi, mwisho wa siku nipo VETA hapa na miaka 5 mpaka sasa. Mimi kama mwanamke niliamini pia hakuna kazi kwamba hii ni kazi ya mwanaume na hii kazi ya mwanamke. Maadam nimeipenda, kwa hiyo niliamua kuifanya. Nilipenda sana kuwa mwalimu wa udereva. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuendesha magari, nilikuwa napenda kuwa dereva. Mwisho wa siku nikapata fursa ya kuwa mwalimu wa udereva.
Kwa nini madereva wa kike bado ni wachache?
Mimi naona madereva wa kike ni wachache kwa sababu asilimia kubwa watu wanachagua kazi, cha kwanza. Cha pili, nadhani pia ni mtu vile yeye mwenyewe kwamba hajatamani kuwa mwalimu wa kufundisha madereva. Na pia wanaona hii fani pia ni ya watoto wa kiume tu.
Loveness anaeleza changamoto anazokutana nazo kwenye kazi yake ya ualimu.
Ninapofundisha madereva wa kiume, changamoto ya kwanza unakuta au madereva wa kiume, kwanza ukiingia kumfundisha gari, cha kwanza akuamini kwamba huyu ndo mwalimu wangu. Saa zingine kabisa anakuuliza kwamba mwalimu yuko wapi, na kati mwalimu ni wewe hapo. Kwa hiyo unaona changamoto ya kwanza ni hiyo, lakini baadaye ukishamfundisha anaelewa kumbe huyu ni mwalimu. Nadhani kwa hiyo inapelekea kwa sababu imezoeleka kwamba madereva ni watoto wa kiume tu. Ndio maana wanakuwa na fikra hizo.
Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, Loveness ana ujumbe kwa wanawake wenzake.
Katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, napenda kuwashauri wanawake wenzangu kwamba cha kwanza wasichague kazi. Kila kazi mtu yote anaweza akafanya. Lazima wajitoe sana sana katika hii kazi ya udereva. Tuko wachache, madereva wengi wa kike wanatakiwa, pia hata walimu wa udereva wengi wanatakiwa angalau wawe wa kike wengi zaidi.
Kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu.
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 Kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Wanawake wenzangu, njooni mjifunze kuendesha gari.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umejionea namna wanawake na wasichana walivyohamasika na kuchangamkia mafunzo ya ufundi stadi ambayo yanawapa ujuzi wa kuweza kufanya mambo mbalimbali na kuwawezesha kutimiza malengo yao na kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Na hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755 267489. Barua pepe ni pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63409. Asanteni.
Mafundi wote